Bro, pole sana.
Pole na ndugu yangu, yetu sote.
Kweli taarifa za msiba zimekuwa ni za ghafla sana na nadhani kila mtu hii imemshtusha sana. Kwako Joh, kupitia msiba wa ndugu yetu Ephraim Kibonde umejifunza nini?
Msiba kama ilivyo msiba siku zote, msiba ni ibada. Na msiba ni kitu ambacho ni tukio ambalo huwa linatukumbusha kwamba sisi wanadamu hapa tulipo sasa hivi sio makazi yetu ya milele, kwamba utaishi na siku yako ya kifo chako kikifika utaondoka. Kwa hiyo tunakuwa tunakumbushwa kwamba tukumbuke kuna kifo, kwa maana hiyo tuishi vizuri, au sio? Tumkumbuke kumcha Mwenyezi Mungu siku zote. Shukuru unapoamka, shukuru, sema asante kwa kile ambacho una nani. Waoneshe mapendo watu ambao wanakupenda na wale ambao unawapenda, kwa sababu huwezi kujua. Yeah.
Kibonde alikuwa ni mtu wa watu sana, lakini pia akisapoti hata mziki wetu. Joh, unatokea Weusi, labda utuambie ni kwa namna gani ndugu yetu Kibonde aliwagusa Weusi kusapoti sanaa yenu ya mziki?
Kibonde alikuwa ni baba mlezi wa Weusi kama ulikuwa hujui. Yeah. Kwa hiyo kwa njia moja ama nyingine ni mtu ambaye amekuwa na mchango wa kiushauri kwenye kazi zetu, na amekuwa ni mtu ambaye siku zote ni shabiki wa muziki wetu na ni supporter mkubwa wa nyimbo zetu. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa yuko karibu na sisi. Ni mtu ambaye mimi hata nikitaka kufikiria kufanya let's say drop ya show, nikitafuta mtu tofauti, ni mtu ambaye ni simu moja tu nilikuwa nikipiga anakubali kushiriki kutusaidia. Yeah, kwa hiyo yani hii siku ya leo yenyewe ilikuwa kuna drop ambayo natakiwa aje ifanyie marekebisho ndio iende hewani, ambayo ilikuwa ni ya show ya Weusi Arusha. Yeah, kwa sababu tulikuwa tumefanya drop, then ilipotokea msiba wa Boss Ruge tukasema inabidi show tuisogeze mbele kwanza tumalize ili. Kwa hiyo tukawa tumepanga kwamba leo atakuwa amesharudi, siku ya leo atakuwepo Dar, kwa hiyo tutaenda studio kwa ajili ya kufanya marekebisho, lakini ndio tukaamka na hizi habari sasa za msiba.
Kwa hiyo na kama Weusi kabla ya kutoa nyimbo ilikuwa ni lazima kwanza labda mumuite Kibonde, labda msikize pamoja kazi na pengine atoe yake machache.
Not really, ilikuwa sio katika level hiyo, kwa sababu sisi ni watu ambao kabla hatujatoa wimbo tunakuwa tumeshawaamini na tumeshaupitia. Yeah, kwa hiyo haikuwa katika ukaribu huo kusema hatuwezi kufanya kazi bila kushirikisha, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunakutana naye mara kwa mara. Yeah.
Akiwa kama baba mlezi kwa Weusi, nini ambacho pengine labda unakimisi kwa kaka yetu Kibonde?
Kibonde mcheshi. Ni mtu ambaye utapenda ukikaa naye, yani huwezi kuboreka. Ni mtu ambaye anaweza kushauri vitu vya msingi na vya maana vya kufanya. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye kusema kweli ameacha gap, ameacha pengo ambayo huwezi kumpata mtu kama Kibonde. Ukiangalia sauti yake, alikuwa sauti moja tofauti sana, umeelewa? Kwa hivyo tasnia nzima na industry yetu imepoteza mtu mwingine tena ambaye kwa kweli mzito, sio kitoto, mzito sana.
Ni kauli gani ambayo Kibonde aliitoa kwa Weusi ambayo Joh hawezi kuisahau? Labda kauli hiyo ilikuwa ni kwa lengo la kusapoti kundi kufika mbali zaidi.
Vitu vingi tu, labda wakati mwingine wimbo akicheza wimbo, akisikia wimbo umechezwa, ni mchambuzi jamaa, tukiangalia kuna mambo ya soka. Kwa hiyo mimi namkumbuka sana katika uchambuzi wa mashairi. Ni mtu ambaye anaweza kusikiza shairi akalielewa, afu akalichambua. Umeelewa? Kwa hiyo yeah.
Labda neno moja kwa familia, umekuja hapa kwenye msiba huu kutoa faraja, unawaambia nini wanafamilia?
Naambia tuko pamoja, msiba huu ni wetu sote. Najua ni mzito, ni mzito sana, lakini Mwenyezi Mungu tunamwomba awafanyie wepesi katika kipindi hiki kigumu ambacho wanapitia. Tuko nao pamoja na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Pole sana kaka.
Pole nawe pia. Yeah.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.